Aliingiza eti chukua panga la moto akaingiza kwenye moto, panga likawa jekundu kama mkundu wa siafu, akaleta moja kwa moja akampiga nalo kwa mguu pa. Unaambiwa Mama Mapunda Abundance alitoroka akaenda kuharisha, akajua mimba ilitoka. Kwa maombi yetu na dua zetu tukaambia Mungu muhurumie mwanamke ajue anachokipitia, lakini mbona hahami? Lakini aliendelea kuwepo pale kwa sababu anajua ni biashara gani wanafanya hapo. How kama upigwe panga la miguu na bado unaishi ndani ya hiyo nyumba? How dare you? Hata kama una watoto, ni wanawake wangapi ambao ni masingle mother? You guys, ni wanawake wangapi ambao ni masingle mother walinyanyaswa na wanaume na walivyoona mambo ni magumu, wakaamua kuchukua virago vyao wakaenda kuishi maisha yao. Mwanaume wa aina yoyote haruhusiwi kumpiga mwanamke, lakini ukiona mwanamke anaendekeza hayo mambo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na ishu nyingine ukitazama zaidi, aliyeleta hii narrative kuzunguka TikTok nzima ni mwanamke ambaye ni pumbavu, mwizi, jambazi, mshenzi, amevaa miwani kama Mobutu Sese Seko wa Zabanga. Na huyo mwanamke mnamjua, ako Kaivanuksi yako, kana chuki na roho mbaya. Unaona? So hii yote inaonyesha ni kiasi gani ni kama plan, ni kama kitu ambacho kimetengenezwa, kwa sababu haiwezekani ndani ya 2 years ambao umekuwa ukipigwa kila siku, leo ndo umeamua kutoka. Na haukutoka kwa mapenzi yako, umetoka baada ya kuona watu wamekuandama, baada ya kuona watu wamekuandama, baada ya kuambia watu ondoka, ondoka, ndo umetoka. But habari ambayo imenifikia sasa hivi ni kwamba hata ulipoondokea haukuhama mbali na unapoishi. So it means anytime soon unarudi huko huko ulipokuwa. Mwanamke yoyote ambaye anatoroka vita vya mwanaume, kudhalilishwa, kupigwa, lazima aende akaishi mbali. Unaona, ulitakiwa utoke hata hapo uende ukaishi Nairobi, utoke hapo uende huko Shakahola, utoke uende huko Kisumu ndani kwa ndani, huko Aviola. Unanielewa? Huko ndio ulitakiwa uende. Sasa unaenda nyumba ya tatu kutoka kwako, una maana gani? Una maana gani? Gani? Una maana gani? Na siku zote ulikuwa ukimtetea huyo mwanaume wewe. Kila kukicha ulikuwa ukimtetea. Thank you Wambu. Ulikuwa tap tap the screen guys. How come unamtetea mwanaume ambaye anakupiga for 2 years? How dare you? Nakoga. Una akili gani unamtetea mwanaume ambaye anakupiga for 2 years? Watu wakimzungumzia unasema namna ni mwanaume mzuri yani. Watu wakimzungumzia unasema ni mwanaume mzuri na anakunyanyasa for 2 years. Na bado uko hapo unasikilizia tu. No, ninaoga, msinitolee salamu, niko bafuni. Huku hakufai kuitikia salamu. Watu wakimkola utio jamaa unakuwa unajipiga matiti mbele yani. Unakuja kama mituni sakaraboshi. Unakuja unasema namna wasimguse mwanako, unampenda, mumetoka mbali, na chini ya maji kumbe unadundwa. Unapigwa kama mrukenge. Really? Shika mikono ndani ya nyumba yako, toroka. Akianza kukupiga, kimbia mbali. Mpaka sasa huyo mvuvi hajakamatwa na polisi. Mvuvi yuko hapo anapiga makende left, right and center. Mvuvi ametuliza makende chini. Na wewe uko hapo unatueleza, oh, mvuvi hii, mvuvi where, mvuvi which mvuvi unazungumzia hapa? Na mpaka sasa mbona huyo mvuvi mwenyewe hajakamatwa? Nyie muone kama ni narrative ya michango ambayo mnataka kutengeneza hapa. Ni michango mnatengeneza, ni wizi mtupu ambao uliopo hapa. Wizi mkubwa. Ndani ya miaka miwili msingeshaondoka, mbona hujaondoka? Na kwa nini hapo ulipohamia hapo sasa hivi hapo?
Sisikia hata mtoto akipiga makelele hapo. Nasikia tu hii hii hii. Yaani hata kukohoa. Hapo inaonyesha jicho la kumanina linaonyesha kwamba yawezekana we watoto umewaacha huko, wewe umekuja kujifungia huku na kutupiga mshenee, baadaye kidogo utarudi kwako. Mimi naongea maoni yangu, hiyo ni komenti zangu mimi kama jicho langu la kuona mbali. Mwanamke yoyote ambaye umepigwa, umenyanyaswa kiasi hicho for 2 years, umeshindwa kuachana na mwanaume, bado unaendelea kuishi hapo. Leo unatuambia unataka kuchomwa na petroli. Unataka kuchomwa na petroli, bado umetulia hapo hapo. Umeenda polisi. Hiyo allegation ni kubwa. Kumchoma mtu na petroli is too bad. Allegation ni kubwa sana. Ulitakiwa uende mguu kwa mguu, kinembe kwa kinembe, matiti kwa matiti, uingie police station pale, unawachukua wanaenda wanamnyanyua mvuvi. Kwani mnaniona kumaanila wewe nitakublock. Unaona? Unaenda wanamchukua mvuvi juu juu, wanampeleka, wanamweka ndani. Unanielewa? Wanamweka ndani, unatoa statement vizuri, namna unanyanyasika, namna maisha yako haendi vizuri for 2 years, namna umeamua kutoka. Lakini sasa basi, taarifa ambazo nimezipata hapa, inasemekana kwamba watoto wako umewaacha ndani ya nyumba yako pale pale, wewe ukaja katika hii nyumba mpya kujificha. Umekuja kujificha kama ngano inavyojificha kwenye shamba la miwa. Unatuongelesha hata sufuria ichezi, unatuongelesha hata mtoto akohoi, unatuongelesha hatusikii hata sahani kufanya mnyam mnyam mnyam, hatusikii chochote kitu yani. Hatusikii. So it means hapa kuna mchezo ambao unachezwa, mchezo wa ndani. Guys, TikTok watu tumeibiwa sana, watu wameibiwa sana bwana. Tutumie akili. Na kwa nini all along huyo mvuvi alikuwa akizungumziwa vibaya, wakimcall out na mambo yake? Abundance unakuwa mtu wa kwanza kutoingilia kati na kudai kwamba wakuachie bwana, wakuachie bwana. How come leo unakuja kutulalamikia? How come? Nilikuwa kwa live yako hapo ukisema kwamba umepata nyumba na hiyo nyumba ambayo umepata unalipa 7, yeah, is it 7K? Lakini ghafla bin vu unampigia huyo landlord wako nikiwa hapo hapo, nikiwa kwenye gari naendesha, nasikia unampigia landlord. Kuprovia nani? Unataka kuprovia nani unampigia landlord? Leo ghafla bin vu Abundance, landlord anasema shilingi 6,000 na wewe umetuambia 7,000. Ina maana huu mpango hamkuupanga the way ilivyotakikana au what is going on? Eh? Nazungumza huu mpango mumeupanga the way mnavyotaka nyinyi au imekuwaje kuwaje? Kwa sababu kuna kitu hakiko sawa hapa. Msema kweli, mpenzi wa Mungu, there is something ambayo haiko sawa, something is fishy. Hicho ni kizungu hicho. Landlord kwa simu anasema 6,000, wewe asubuhi umesema shilingi 7,000, which is which now? Alafu hapo hapo unamwambia oh, hata hiyo nyingine landlord hajui mambo ya vingine. Ingelikuwa zaidi ningekuwa 7,000 angesema bwana including kila kitu ni shilingi 7,000, lakini amesema 6,000. Ina maana hapo kuna kitu hakiendani, kuna kitu hakiko sawa katika hii story. 1,000 ilikuwa ya token, landlord angesema ni ya token, kikaeleweka. Kwa nini mnatupa vitu nusu nusu? Kwa nini landlord anatuambia vitu nusu nusu? Nani mkweli, landlord au Y2K ndo mkweli? Unaosha nini? Naosha makende. Vitu vingine tutumie akili sana bwana. Saa hizi tunavyoongea kutwa nzima siku ya leo, tulitakiwa tumsikie mvuvi wako huyo bwanako ambaye anakuabuse na kukuvunjia heshima awe ndani kituo cha polisi. Tumeelewa? Awe ndani kituo cha polisi huku akihema kama mburukenge. Mwanamke hapigwi, mwanamke hanyanyaswi, haswa mwanamke ukiwa na mimba. Mimi nazungumza kama kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo. Nasema tena, Mwanamke, usikubali kubuliwa na mwanaume wako au boyfriend wako kwa kukupiga au kukutukana. Kuna vitu vingi vya nyinyi kupoteza wanawake. Ngoja niwape kitu kimoja. Kuna vitu vingi vya kupoteza. Utavumilia mwanaume kukupiga, kukosea heshima, kesho atakupiga tu, atakung'oa macho, ujikute unaingia kaburini. Watoto wako watabaki na nani ikiwa umevumilia matusi na dharau na kipigo? Sasa leo Abundance unatuambia umepigwa zaidi ya wiki nani miaka miwili. We kwani ni punda au we ni ng'ombe? Unavumiliaje kipigo namna hiyo? How dare you? Unawezaje kuvumilia kipigo cha mbwa koko namna hiyo? Na unijibu. So hii ni mchango, ni kitu ambacho kimeletwa, ni mchango. Na inakuwaje Chupi Kitenge anaingilia kati leo? Chupi Kitenge si ndio huwa anakutusi mpaka alileta nyumba yako? Si ni yeye? How come leo mnasaini kitu kimoja? Kwa wema upi? Kwa uzuri? Maiye Makende, Maiye Makende. Yo. Hii dunia ina maneno. Ni sawasawa leo eti Chupi Kitenge mambo mazito ya mkute, wakati mimi ndo nilimwanika naendelea na bado namsubiri tu anichokoze. Eti leo yeye amemkutia mambo, eti naenda kusaini na Chupi Kitenge. Kwa wema upi? Kwa uzuri upi? Na wauliza kwa uzuri upi, kwa wema upi uliopo hapo? Kwanza wewe si ulituambia Chupi Kitenge ulimblock wewe? Si ulituambia ulimblock? Ameingiaingiaje hapo kwako leo? Nakuja kuzungumza ushubwada na kitu ambacho kinafanyika hapo, it's all about michango, ni mchango, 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 mchango. Bana, ukitaka kuomba mchango, come clean, ambie tu unataka mnichangie basi. Na huyu bwanako vipi? Ni mwizi, mwizi wa nyege. Nasikia namtomba mpaka jirani yako. How? Eti jirani yako anatombwa na mume wako. Na huyo jirani naye ni nani? Anapata nguvu, anakuja kukuambia wachana na huyu mpenzi wako. Kamba anatumia sauti ya tatu, kiparangoto wahead. Na huko hapo na unampokelea simu. Unambebisita. Bwanako anacheza kamari kama baikoko, mwizi. Wewe ndio umetuambia ni mwizi, sio maneno yangu. Wewe ndio umetuambia bwanako ni mwizi. Sasa mimi nashindwa kuelewa hapo. Guys, msikubali kunyanyaswa kwenye nyumba zenu. Msikubali kunyanyaswa ndani ya familia zenu. Mungu amepanga maisha ya baadaye. Yeye ndo anajua kutakavyokuwa. Lakini mambo ya kuja kutuchangisha pesa kwa vitu ambavyo havieleweki. Eti kisa eti nimekuja kuzungumza maneno eti mvuvi atakuja TikTok. Kwani TikTok ndo kotini hapa? Hii TikTok ndo kotini hapa? Who knows mvuvi? Mimi nitaka nisikie msinifanye nikapiga makelele mwa hii nani hapa. Mjue niko kwenye jacuzzi. Hapa na kamera ikianguka ndo kuisha mimi. Mama nakufa. Unaona sasa? Huyo mvuvi nani alikuwa anamjua? Nauliza tu. Huyo mvuvi nani alikuwa anamjua? Kwa nini mnasema kwamba eti amekuja kutoa awareness? Awareness where? Ukiona unanyanyaswa kuja uzungumze, na uzungumze huyo mwanaume akiwa kituo cha polisi, makende juu kichwa chini. Serikali ifanye kazi yake. Mwanamke kunyanyaswa, mwanamke una mimba ya kuzalia, ya kuzaa kesho kutwa. Una mimba ya kuzaa kesho kutwa, unapigwaje? Kwani huyo mwanaume hana akili? Huyo mwanaume hana akili mpaka akupige.
Akupige kiungu. Sio kwamba nakupiga leo. Umesema for 2 years. You've been going through for 2 years, unapigwa usiku na mchana. Nilisikia mpaka aliwahi kukupiga panga la miguu. Mama make walai. Yaani ulipigwa panga la miguu na ukakaa ukatuliza manani? Vipochi manyoya chini. How dare you? Leo anakutishia maisha na kukupiga panga. Kesho kutwa atakung'oa macho. Utakuwa kama Mwiti. Si niko hapa. Mwiti alikuwa anamchekea wawange. Kilichomkuta ni kitu gani? Sasa alikuja kumkaanga. Ukicheka na nyani utavuna mapua. But kwenye hii story ya abundance ya leo, hii nayo ni mboka bwana. Mpende msipende, mimi nimesema mnipige mawe. Na reason ya kusema ni mboka zaidi ni kupatie vipengele. Mathayo mstari wa 7 20 215. Utajua mwenyewe utakapoupata mstari. Hiyo haikuhusu, ni mimi kwenye kitabu changu cha Taurati. Inasemekana kwamba Abundance hapo alipohamia amehama yeye peke yake. Yaani amekuja hapo na ring light na yeye kama yeye, familia yake na kila kitu viko huko, ameviacha huko. Na hapa ikifika saa 5 usiku, saa 6 usiku, atafunga live, afunge nyumba, arudi kwake kulala kama kawaida. Na ndio maana hapo alipo hamsikii hata vikombe kulialia, hamsikii hata mayai yakikaangwa. Tangu hizi drama zimeanzwa tangu asubuhi, sisikii hata kitunguu kikinukia. Why? Why sisikii kitunguu kikikaangwa? Mbona hawakaangi kitunguu ndani? What is going on? Ina maana hamtokula leo. Kipigo chote ulichopigwa hamtokula. Hata mtoto kulia sisikii nyau nyau, sisikii nyau ndani ya nyumba. Why? Hii mboka ulitakiwa kuipanga vizuri, ulete watoto na familia hata wakohoe kohoe. Wakohoe tuwasikie. Lakini hivi sasa umekaa nyumba imekuwa baridi. Unaweza ukasema mbona wewe tusikiwa kwako? Mimi huwezi kuwasikia, mimi naishi gorofani my friend. Unaona? Na vitu vyangu wanajua kabisa. Nilishawaambia mimi huku online napigana vita. Watoto wangu, familia, kaeni mbali huko. Huko. Kuna huyu mmoja aliwahi kupostiwa hapa, hiyo video aliiona by the way. Nikaambia wewe, haya uzuri Kiswahili ndio hawajui, which is good then. Na hiyo picha ilikuwa bado mtoto. Nikaambia, nishawaambia nikiingia live kaeni mbali. Na kwa dunia nyingine. Sasa wewe ulitakiwa kuleta mtoto hapo. Hata akohoe kohoe kidogo, unajua hiyo ni one bedroom. Unaona? Hiyo ni one bedroom. Tusikie sikie sahani zikipiga chakara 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 chakara. Tusikie sahani zikipiga bomboli bomboli. Sasa hakuna hata sahani inapiga makelele, which is which? Si mko na maneno hii TikTok. Na how come unachangiwa pesa kiasi hicho chote na wanawake ambao wamejinyima usiku na mchana, wanawake ambao wamejitokeza kukusupport, na unachukua pesa unampatia nani huyo? Unampatia huyo mvuvi wako. How dare you? Pesa ambazo zimetoka kwenye jasho la wafanyakazi wanafanya kazi za ajabu huku Ulaya. Unachukua pesa unamkabidhi mwanaume. Jamani, msema kweli mpenzi wa Mungu. Mpenzi wa Mungu, mpenzi wa Mungu. Pesa guys, pesa imetoka mbali. Ni juzi tu amechangiwa hiyo pesa. Inakuwaje tu mtu amechangiwa pesa ghafla bin vuma jirani? Mungu tu anisamee. Mimi sijui kama kuna mtu namkwaza, lakini Mungu anisamee. Umechangiwa pesa na wanawake ambao wamejinyima, wamenyima familia zao, wamejinyima kununua viwembe wanywe mavuzi yao, wamejinyima kwenda pedicure na manicure na fakapiwa, wamejinyima kila kitu. Wamejinyima hata kwenda kunyoa nyusi zao, wamejinyima kunyoa vipara, ndio maana mawigi hayawatoshi. Wamechukua pesa zao wamekupatia wewe, na wewe unachukua hiyo pesa moja kwa moja kwa mvuvi. Unampatiaje mvuvi kwa pesa ya mwanamke ambaye ametoa jasho, ametoa kwa mapenzi kukusupport kama mtu kama wewe? Yani unakuta mwanamke hapa ananuka jasho, Lakini anashindwa, hapana, ngoja nikasapoti huyu single mother, amekuwa akipigwa all along for 2 years. Leo hii unachukua pesa unampatia mwanaume na unampelekea mwanaume eti aende kacheze kamari kwa faida ya nani? Ili iweje? Kivipi? Where? Which? Who? Country? Fokocho? Wapi? Ala, mko na maneno hii TikTok hii. Mpaka sasa mlitakiwa kabla ya kuzungumza tutafute kitanda, tutafute godoro, tukuchangie, tukuna kumanina, kumanina, kumanyoko. Mlitakiwa huyo mvuvi mumwe, yani polisi mnyanyue makende juu juu. Hakuna mwanamke anayepigwa. Mwanamke ni mama, mwanamke ni dhahabu, mwanamke ni mayai, mwanamke ni maji yakimwagika hayazoleki. Tumeelewana? Mwanamke ni kila kitu katika hii dunia. Msipojua thamani yenu, usipojua wewe kama ni mwanamke, usipojua thamani yako, nani atakayejua hiyo thamani yenu? Nani atakayejua? Unasubiri upigwe, ung'olewe mavuzi ya mbele, baadaye ukiolewa kwa wenyewe, mwanaume atafute kinembe akikose, kumbe ulipigwa. Hapana, unatakiwa utoroke mapema. Mapema ndio best. Mungu ambaye amekupa kizazi ukaweza kuzaa watoto 10, watoto 6, Mungu ndo anajua namna watakavyoishi hao watoto. Sio nguvu ya mwanaume na si ujanja wetu. Riziki anagawa Mungu. Leo unakuja kutulilia machozi hapa. Mimi afu analeta hiyo narrative. Ni mwanamke ana mdomo mrefu tafikiri jogoo mjane. Ushai kuona jogoo mjane? Kukuruku! Yaani jogoo huyo mwanamke huyo, sitaki kumtaja, nitampatia relevant. Nitampatia viewers for free au nimpatie followers. Takataka hii. Mwanamke ana mdomo msongomovu, mdomo mrefu tafikiri mkundu wa jogoo. Yeye ndo anatembea platform by platform. Utafikiri yeye ni ndo pikipiki posta ikitangaza namna. Natakia tumsaidie kumanina. Msaidie mara ngapi? Watu mmeshasaidika lakini hamkubaliani na hali. Kuna njia nzuri tu ya kusema jamani, nimekwama. Unakuja come clean. Nimekwama hapa, naomba muweze kunisaidia. Mama yake wala nini tena? Unaona mnavyonidanganya sasa. Kidogo simu ianguke, makende yaonekane, mwisho wa siku nijikute na mimi Telegram. Unaona mambo kama haya. Hebu ngoja nifungue kidogo. Hii ni mambo gani haya? Hizi ni mambo gani hizi? Unajikuta taribo likipiga kiliwanzenze huko ndo balaa tupu yani. Ndombolo ya solo ndo imeingia. Tumeelewana? Tumeelewana vizuri. So abundance, chochote ambacho kimekufikia ulitakiwa ufanye action ya kwanza ni mwanaume kuwekwa ndani. Yaani polisi mnyanyue makende kuliko makende ya rafumuli, imweke ndani. Tuhakikishe kwamba hata kama tutakuchangia, hata kama tutakusaidiaje mwanaume bado anadunda nje? Mwanaume ambaye ametaka kukuchomea ndani ya nyumba yako. Msicheke guys, it's very painful kizungu. Niko bafuni. Niko wapi sasa? Mwanaume ametaka kukuchomea ndani ya nyumba na wewe bado eti bado unakimbilia TikTok. Eti unaogopa mvuvi akija TikTok already wewe umeshajieleza. Kwani hii TikTok ndio nawauliza. Hii TikTok ndo sehemu ya kumaliza mashida ya watu? Na mnijibu, since when TikTok ikawa ndo sehemu ya kumaliza shida za watu? Tangu lini? Kuna police station iko hapa? Yeah? Kuna police station iko hapa? Eti naogopa mvuvi akija kujieleza kila kitu itaharibika. Hapana. Kuna kitu kipo basi. Kama unaogopa kama mvuvi atajieleza, ina maana kuna vitu behind the tent. Kuna ukweli pia hautuambii. Wazungu wanakuambia if you want to shoot don't talk. Just do it. Sijui kizungu tumeelewana hapo. Hiyo ni Mathayo 6.
If you want to shoot, just do it. Uache kutishia tishia. Iko siku nitafunguka. Iko siku utafunguka lini? Time is now. You don't have to wait anything. Hiyo future mwachie Mungu. Sura kama kende ya nani? Ya Lady J. Lady J kwa na makende. Hata sielewi. Vitu vingine mnatuchosha akili tu bure hapa. Mnatuchosha akili. Jamani, kwani rafiki yangu amerudi tena? Unajua mimi unanipoteaga, unarudi. Ukirudi unaniambia, ngoja nikuweke. I like that. Nikupatie cheo chako siku. Unajua hapa ni nyumbani kwako. Unapoteaga, unaenda, unarudi. Nina maji kwenye mikono. Baadaye nitafanya kama kawaida. Si unajua? How dare you? Na watu wengine wakifanya kitu hapa mnakuwa mstari wa mbili kupiga watu vita. Unampiga vita huyu, unampiga vita huyu. Nimesikia haya ameshapoa. Naongeza ya moto ili niongeze nyege. Thank you. Thank you, very important. Sasa tunafunika. Wewe funga mdomo. Tapuru, tapuru. Wewe kumanyoka hapo sawa. Tumeelewana? Tumeelewana vizuri? So abundance popote ulipo, wacha kulia, oh guys, I've been going through a lot. You guys, you know, kumanina, you guys, you know, you have to help me. No, first of all, you have to help yourself. Unatakiwa ujisaidie wewe, na ukiniuliza kujisaidia vipi, ni wewe uanze kumweka mvuvi ndani. Mvuvi anyanyuliwe kama Petro, yani Petro alivyomsaliti Yesu. Filimbi iliye mara tatu, mvuvi apelekwe kituo cha polisi, aeleze kwa nini anakupiga. Iwinjo aeleze kwa nini anakupiga ukiwa na mimba ya miezi 8. Si unazaa Disemba wewe? Ni Disemba utafikiri mimba nilikupa mimi. Si unazaa Disemba? Aeleze why anakupiga. Anakupiga ili iweje? Kwa faida ipi? Ulimkosea wapi? Vitu kama hivyo. Tumeelewana? Pati huko hapo umetulia tu, unaweka mambo ambayo hayaeleweki, mambo ni mengi, masaa ni machache, yani too much, too much, too much nonsense. Jamani, kujionea huruma, mnatakiwa mjionee huruma nyinyi kama nyinyi before kukabilia watu wote wale. Mjionee huruma nyinyi kwanza. Mjionee huruma nyinyi kwanza before mkimbilie TikTok kutueleza stori zenu. Yani ni mwanamke gani ambaye yuko hapa atakubali kuvumilia kipigo cha miaka 2? Unaishi na mwanaume na wewe ndio una provide kila kitu yani. Tunakuchangia pesa, badala ufocus unachukua pesa unampelekea huyo mwanaume. Una akili timamu wewe? Watu wanakuchangia pesa kwa uchungu, unachukua pesa unagawana kana kwamba wameziokota. Biashara ya samaki imekufa, unashindwa kuambia mtaji ulienda wapi. Capital alikula huyo bwanako, anakunywa pombe kama mburukenge. Nimesahau kunywa mavuzi. Anakunywa pombe kama nini? Pesa zetu anachezea kamari azuhu. Kwanza hapa ndo panaponiuma. Hapa tunaumia guys, I'm so sorry, I'm getting through a lot. Hapa ndo napoumia zaidi guys. How come pesa zetu kamari, how? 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 Pesa zetu kwa jamani, My love, my My water water, my pokocho pokocho, mwah. I love you, I miss you. Jamani. Abujubuju, my darling sweetheart. Mungu akubariki na akuzidishie, akuongeze hapo hapo ulipotoa, akupe kila la heri kwenye maisha yako, akulinde wewe na familia yako. Makofi kwako Shooting Star pia jamani, nyota wewe. Mungu akulinde maadui waliokuzunguka, najua ni wengi. Makofi kwako. Haya, umeona mambo haya? Huku ndo kupendwa guys. Mapenzi ndo kama haya. Nikiwaambia kipenzi cha watu niko hapa mnakataa. Kipenzi cha warembo nimekaa hapa, niko bafuni hapa. Hapo jubuju. My lollipop, my pekeche pekeche, my carpet, my fish water. Thank you so much. Appreciate you darling. Appreciate you my lovely darling. Thank you. Kuna ako ka Eva K yako hapo. Kana Isaya, ako ndo kashetani namba moja hapo. Kalikuja kakanitusi matusi ya nguoni yako ka Eva K. Eva K kumaanina popote ulipo, jidunge. Na nimekuambia mimi ndo nitakuja kukuletea habari zako hapa. Mimi si unajifanya sudo. Eva K, mark my word. Sikujui, sikujai kukuona, lakini nina uwezo wa kukutafuta nikakupata. From nowhere unakuja tu unaanza kunitusi. Mimi napigana vita na Chupi Kitenge, unaingilia kati na kunidhalilisha matusi ya nguoni mbele ya huyo Abandas mama Mapunda. Unanitusi naye anachekelea. Alafu anadanganya watu ati ameniona Bristol. Bristol where? Muulize mtu ambaye nimekutana, muulize na nini mtu ambaye ninapoishi. Nani huyu? Huyu mananasi anaitwa nani? Mananasi huyu. Anaitwa nani huyu? Nani huyu? Huyu anacheka cheka ovyo huyu. Kuja mpaka nyumbani kwangu huyo. Mtandao. Mtandao najua mpaka nyumbani kwangu. Ndo amekuja. Sinaga muda kupoteza na nyinyi yani. Kuna watu walikuja kwenye matanga mwezi wa 4 hapa, walikuja hapa. Ako kanamke kanaitwa Eva K kajitokeza kakanitusi. Shetani. Kumbe na nyinyi shida ina uwezo wa kuwapata. Kanamke kanapiga mdomo balaa, nitakuja kukukanyaga siku hiyo. Ninaleta picha zako mpaka nyumbani kwako mimi. Ndio utajua mimi ndo mafia. Siogopi jini wala jabari. Ukiita jini mimi ndo jini mwenyewe. Ukiita shetani mimi nimo. Siendi kwa mganga, mimi ndo mganga mwenyewe. Takataka hii. I remember. Na we Abundance ulikuwa hapo ukichekelea chekelea. Imagine nakupa mawili matatu huku nikijimwagia maji ya moto kidogo, maji baridi kidogo, nyege inapanda, nyege inashuka kumanyoko. Yaani kanakaa hapo, ako ka Eva Mkundu. Eva Mkundu, kuanzia leo nakuita Eva Mkundu. Eva Mkundu umekaa hapo, unachemsha makende, unashindwa kunyonyesha hicho kitoto chako hapo. Yes, kwa sababu ulimtusia mtoto pia. Nakumbuka, unashindwa kufocus unyonyeshe mtoto uko ukileta vita, matusi, ukiingilia watu for no reason. Mimi na wewe sijui tunajuana wapi. Na kama kweli uliniona mahali pale popote, mbona hujaleta evidence? Leta picha umulike hapo kumanina. Na mimi sio sudo kwanza, najificha kitu gani? Nina haki ya kutembea sehemu ya aina yoyote. Na hivi next week nitakuwa Germany. Next week naenda kuchemshia makende Germany. Kwa hiyo mtu akiniona Germany pia asituke. Hii wewe, mimi ni red passport bwana, mimi sio mwenzako takataka hii. Kana eneza fitina, afu ndo kametembea platform zote, kakianza kuongea you guys unawe msupport kumanina support kwanza hicho kinembe chako hicho ambacho umekuja kunitusi. Guys, nilikuwa nimekaa zangu hivi tu, mnajua vita zangu na Chupi Kitenge. Si mnaona kama hivi Chupi Kitenge ametulia na mimi nimetulia zangu.
Mimi huwa sipigani vita na mtu ambaye hajanichokoza, mnalijua hilo. Mimi mtu akinichokoza ndo namkujia hivi hivi, siwezi. Unaelewa? Huyo mama na Eva Mkundu alikuja akaingilia pale pale kwa Abundance mama Mapunda, akanitusi matusi ya nguoni. Wakina Edna, hiyo grupu ya kina Edna ikamwambia hapana, hata kama ni chuki mnamchukia huyo Bosskhan, but haya matusi ambayo mnamtukana sio kweli, sio kweli. Abundance mama Mapunda, ulikuwa hapo ukichekelea, ulikuwa hapo ukienjoy takataka hii. Msinikumbushe machungu. Mpaka nikaja kwa platform nikaambia Abundance, hivi sio vizuri ambavyo vinafanyika hapa, natusiwa na sija kukosea. Leo unakuja kutulilia, unataka kukatwa miguu, ukatwe mpaka hiyo nyusi, katwa nyusi. Sura mviringo utafikiri ni mapengo ya Fardosa. Takataka hii. Eva Mkundu, jitokeza ndo mchangie hiyo pesa. Wewe ndio una uwezo wa kuchanga hiyo pesa ambayo inahitajika hapo. Na ukweli ni kwamba hiyo ni mboka, mnatutengenezea mboka hapo. Hiyo ni mboka 100%. Majirani, ngoja nifunguke sasa. Ngoja nijimwagie maji mahali. Unajua nikiweka maji kwa makende ndo napata hasira zaidi. Unajua makende yamebaki kuwa, ngoja. Umeelewa? Haiwezekani from nowhere. Eva Mkundu unazunguka asubuhi mpaka jioni, wewe unazunguka kwa platform kueneza namna Abundance alikuwa anapigwa. Anapigwa na nani? For 2 years. Eti alikuwa akinyanyasika for 2 years. Nyanyasika where? Mwanamke gani mwenye akili timamu atakubali kunyanyasika ndani ya ndoa kwa miaka miwili na huku akibeba mimba kila kukicha? Ni nani? Ni mara ngapi nawafundisha mimi kama kipenzi chenu, usikubali. Usikubali kubeba mimba ya mwanaume ambaye anakubuli na kuabuse. Kwenye recording unatuambia kwamba eti unachoma sindano za uzazi wa mpango kwenye recording. Ghafla binvu unabadilika tena. Sinyakorjaneko amekuja kuambia kwamba ulituambia unachoma sindano za mpango. Leo ghafla umechange, umebadilika. History yenu haiada kizungu hicho. Story yenu haiendi. Unasema tukuchangie renti ni shilingi 7,000. Ghafla binvu unampigia wewe nani? Landlord wako. Landlord anasema ni 6,000. Jamani tunaibiwa yo, tunaibiwa, tunaibiwa. Tunaibiwa, tunaibiwa Mungu wangu, tunaibiwa majirani. Amkeni kumekucha, tunaibiwa, tunaibiwa mama, tunaibiwa. Tunaibiwa. Amkeni. Tunaibiwa majirani. Tunaibiwa. Tunaibiwa mchana kweupe. Ndio maana nimestuka, naamka ghafla mavuzi yamejinyoa. Nauliza kiwembe na mashini vimeenda wapi? Ni saa ngapi mimi nimenyoa mavuzi? Kumbe ni punde za Abundance zimeondoka nayo. Kumbe ni hizo punda zako hapo nyumbani. Na kwa nini kama kweli wewe unanyanyasika, huyu mwanaume hajakamatwa mpaka sasa hivi? Kwa nini huyu mwanaume aliyekupiga panga la miguu hajakamatwa mpaka sasa hivi? Serikali ya Kenya inafanya kazi. Haswa wewe ni mjamzito, mbona hujakamatwa? Mbona hajakamatwa? Na kwa nini unaogopa kwamba eti akija hapa kwa platform kutaharibika? Unaamua kuongea mambo machache machache. Ni kitu gani? Funguka tukuelewe. Funguka, funguka tujue ukweli wa mambo yote yani. Ina maana kama unakataa mvuvi asije hapa kwa platform, ina maana kuna kitu ambacho unakiogopa, kuna something fishy, there's kizungu, kuna kitu fishy chini ya maji. Ah, bwana we, msitupangie, msituletee mambo yenu hapa bwana. Tunawajua. Eva Mkundu, nenda katafute hiyo pesa umchangie Abundance. Guys, amechukua watoto wake na familia yake yote ameiacha huko. Hii nyumba ambayo mnasema mmelipia, mchezo wa ndani. Kinachofanyika sasa hivi, amechukua ring light na shuka mbili, yani mboka yote mpaka mnamchangia, atafanya akiwa ndani ya hiyo nyumba. Mkimaliza tu, wallahi wa billahi, niko bafuni naoga na nyoa mavuzi, niko hapa, atarudi kwa huyo bwanake kama kawaida. Ongeza maji moto.
Yatosha. Thank you. Thank you. Guys, nawaambia hivi, baada ya haya si ameenda mwa hiyo nyumba 7,000. Hiyo nyumba ambayo landlord amesema 6,000, yeye akatuambia 7,000. Baadaye anamwambia landlord na hiyo nyingine, na hiyo nyingine. Landlord anasema which nyingine where? Nyingine where? Eti nimekupigia watu wajue kwamba unajua, wasijue kwamba nawaibia. Why you express yourself? Kizungu. Why you have to express yourself everything you do? It means you're guilty. Hicho kizungu nacho si kimetoka wapi? Mtajua wenyewe huko huko. Mimi kwa nini unakuja kujieleza? Kwa nini mpige landlord umweke kwa speaker watu wasikie? Unataka kitu gani? Unataka kitu gani kutuelewesha ili iweje? Ni kitu gani ambacho unajaribu kuexpress hapo? It means uko guilty, haujiamini. Kuna watu labda wameshagundua ni mchezo wa ndani. Watu wamejua ni mchezo wa ndani unawachezea, wamekudunga panapouma, ndio unaamua kufanya kile ambacho wao wanataka ili mradi uendelee kuonekana innocent, kumbe ni mavuzi ya kondoo. Mama Mapunda, kila mtu abebe mzigo wake. Mimi siwezi kukubali mwanamke kupigwa, ni makosa. Lakini kwa nini umvumilie mwanaume akupige for 2 years? Why? Kama kweli sio mboka. Kwa nini juzi kati wanawake ambao wanachoma chapati US, UK, France, Bordeaux, Italy wakuchangie pesa na pesa zako uchukue mpatie mwanaume? Mwanaume anaenda kucheza kamari kama sio mboka ni kitu gani? Hiyo ni pesa ya mwanamke ya uchungu. Pesa ya uchungu, manake pesa ya uchungu ni pesa ambayo umepewa na watu ambao hukutarajia. You have to be careful when you use that money. Iwinjo, you have to be careful. Hiyo ni pesa ya mwanamke ya uchungu, na wale wamekusapoti wewe hawajasapoti mvuvi. Ina maana gani hapo? Ina maana wewe upo ndani kwa ndani. Huu ni mchezo wa ndani. Majirani tunaibiwa, tunaibiwa. At least mapunda hayo yatapumzika. Unaelewa? Eva Mkundu, popote ulipo, pigisha kidole kwa Mkundu umchangishie mama Mapunda. Tumeelewana? Yes. Nilikuwa nasubiri siku kama ya leo kwa sababu mimi sikuwa na shinda na nyinyi. Nilikuwa napigana vita zangu na watu wengine, lakini maneno ambayo yalikuwa yanatumika kwa hiyo platform, Eva Mkundu akinitusi mbele ya macho yako mama Mapunda, ukichekelea, nikajifanya sijaona. Kula chuma hicho, Mkundu wa haramu wewe. Muona Mapunda maisha yaendelee. How come? Eti usipoona Mapunda, usipoona nani mvuvi. Eti nani usipokuona mvuvi maisha yaendelee. Sasa itakuwaje? Itakuwaje na mvuvi mambo imekuwa kalas? Majirani popote mlipo, mimi kama kipenzi cha watu, sukari ya warembo, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge, msikubali kuchanga pesa ya aina yoyote mpaka mvuvi awekwe ndani, muhakikishe mnamuona yuko ndani anakunya kwa ndoo. Aliingiza, eti chukua panga la moto, akaingiza kwenye moto, panga likawa jekundu kama mkundu wa siafu, akaleta moja kwa moja akampiga nalo kwa mguu pa. Unaambiwa mama Mapunda Abundance alitoroka akaenda kuharisha, akajua mimba ilitoka. Kwa maombi yetu na dua zetu tukaambia Mungu muhurumie huyu mwanamke ajue anachokipitia, lakini mbona hahami? Lakini aliendelea kuwepo pale kwa sababu anajua ni biashara gani wanafanya hapo. How come upigwe panga la miguu na bado unaishi ndani ya hiyo nyumba? How dare you? Hata kama una watoto, ni wanawake wangapi ambao ni masingle mother? You guys, ni wanawake wangapi ambao ni masingle mother walinyanyaswa na wanaume na walivyoona mambo ni magumu, wakaamua kuchukua virago vyao wakaenda kuishi maisha yao. Mwanaume wa aina yoyote haruhusiwi kumpiga mwanamke, lakini ukiona mwanamke anaendekeza hayo mambo, ujue ni biashara pia amependa.
Tumia akili ya kuzaliwa. Ni bora kucharaza kidogo, sikucharaza ile kiundani, kwa sababu nikitaka kucharaza vizuri vizuri na kuja na kamera na kuja na gongesha makende kwa kamera hapa na kukanyaga 24 hours mpaka sauti inarudi. How about that? Hapa na kusuuza, lakini nakupa ukweli. Mcharazo na reality. Nakupa mcharazo kidogo kwa umbali, vitamini C na kuongeza na kudunga panapouma. Lakini mark my word, nakuambiaje, nikija kuwaamulia hapo nitapepeta kama mrukenge. Nikimwagie maji kidogo nisije nikanuka maarufu ya punda. Maana mama, tumeelewa, tumeelewana. Mnatuzia uoga hapa nje kila siku, michango michango. Ni ukweli michango ni mizuri na hakuna mtu amekataza kuchangiwa hapa au kuchanga, but kuwe na reason maalum ambayo inasababisha unachangiwa. Usitupeleke left right center, unatupeleka kushoto kulia kwa kitu ambacho hakipo. Tena kama we Abundance una roho mbaya sana. Una roho mbaya kama mkundu wa punda zako. Una roho mbaya. I have to tell you the truth. Unaona Kaluma alivyochangiwa na watu, kitu kinaonekana, kitu reality, kitu ndani ndani. But una roho mbaya. Unaendekeza, unaoga 2 hours mpaka 8 hours. Any problem? Tena nina uwezo wa kukata 24 hours. Kinachokuuma kisu gani hapo? Sura nzito kama uji wa nyako kumaana. Toka hapa Fardosa Wahed. Shetani mguu mmoja. Taka taka. Unanipangia nioge saa ngapi, niache saa ngapi? Toka! Nisije nikakujumuisha kwa hii fight. Toka hapa Mburukeni. Ala. Na nimeweka chumvi na ondoa nuksi kwenye haya maji kwa taarifa yenu. Navyojua maadui zangu mmekaa chonjo, na mimi nimeweka chumvi kwenye haya maji naondoa nuksi kwa raha. Yaani chuki na wivu mlokuwa nayo, nitaondoka hapa nimeiacha mwa hii bafu hapa. Itakuwaje sasa? Itakuwaje na wauliza? Kuna chumvi ya mawe hapa naoga. Mumetushinda tabia. Mtu kama we Abundance, ulitakia siku natukana kwa platform yako. Unajua mimi na we hatuna shida. Ulitakia ufungue mdomo useme bwana, analyze. Analyze unavyojua, lakini usimtusi Bosskhan. Lakini ulikuwa hapo ukifungua mdomo utakini samaki zako ulikuwa unauza zamani. Unauzia watu samaki, unafunga samaki kwenye box la condom. Who does that? Mimi naagiza samaki zimwendee marehemu shangazi yangu hapo na nisi yaya. Samaki zinakuja kwenye boksi la condom. Familia nzima inaharisha mpaka mikundi itakuwa pasuka because of you. How? Mimi nikijua na kufanyia mambo yaende, kumbe nataka kunimalizia familia. Next time nikasema hapana. Samaki hizi zinabidi ziende wapi? Kwa Lady Jacqueline. Lady J siku hiyo mbwa yake sijui ilikuwa imeuliwa, imeng'olewa meno ya mbele. Nikasema basi nimpe pole. Wa Mlambezi nimpe pole kidogo. Nikanunua samaki kwako bila we kujua. Unanifungia samaki kwenye boksi la Omo. Kwani ulitaka kumtoa mimba ya Lady Jacqueline? Unajua mimba ya Lady Jacqueline? Na kwanza mimba yake ilitoka because of you. Ulimtoa mimba ya Lady Jacqueline. Kwanza justice for mimba ya Lady J. Ni basi hakuambia ukweli. Mimba ya Lady J ilitolewa na samaki za Abundance. Nilimsapoti samaki ziende kwa Lady J kipindi mbwa zake zimeuliwa.
Samaki kufika pale zimekuja na boksi la Omo. Lady J kuonja samaki anaambia Otis Jabondo. Otis Jabondo. Hizi samaki umenunua wapi? Nikashindwa kumwambia. Nikashindwa kumueleza. Kidogo kidogo anaharisha, mpuru pakacha, mpuru pakacha, mpuru pakacha. Ananipigia simu. Otis unataka kuniua? Nikamwambia pole. Zimetoka kwa Abundance. Zimeletwa na punda, sio basi na wala ndege. Yaani mambo ni mengi. Mambo ni mengi TikTok. Meno unajichekesha chekesha ovyo hapa. Shukeni hapa. Mimi niko uchi wa mnyama unapanda hapo juu. Nikikupa mimba itakuwaje? Eh? Unavyojipandisha hapo juu ghafla. Ghafla na kamera ikageuka nikakupea mimba hapo. Haujasikia Cindy akibeba anakwambia, anaambia mpenzi wake kuja juu, kuja juu, kuja juu, manake nataka mimba iingie. Ukipewa mimba itakuwaje? Utaenda kusema Bosskhan alikupea mimba haina baba. Nimeshindwa kulea mtoto na umekuja juu mwenyewe. Saa zingine muangalie ni muda gani wa kuja juu. Bosskhan unahara? Hapana, naharisha. Thank you very important. Si ndio ulitaka kusikia? Naharisha. Muna maubaya. Nakumbuka 2023 Bundesliga, huyu Mapunda huko kwenye group ulikuwa zamani huko, nakumbuka. Unakumbuka huyu kwanza mwanamke ni muongo sana guys. Mimi nakumbuka vitu vingi, ni bali na kwa nimemwacha tu yani. Mwanamke ni muongo kama sura yake, sura kama kisiginio cha mwizi. Alichukua, alibeba mimba. Yaani kila mwaka anazaa naye. Unazaaje vipi ghafla bin vu we nawe? Unazaa na mtu ambaye anakupiga, how dare you? Kila kukicha unazaa, inatoka. Unazaa. Punguza. Unazaa na mwanaume ambaye anataka kukutoa roho. Utaacha watoto wako ni mayatima. Dunga sindano, huoni Cindy akiona mambo ni magumu, client wangu anadunga sindano, anachokotoa, inatoka. Wewe uko hapo una kazi ya kuzaa. Na huku ukituambia umemeza dawa, dawa wea. Hakuna mchango utafanyika mpaka mvuvi tumuone kituo cha polisi. Na kesi yake iwe ni kesi ya kumkata mtu na panga la miguu. Ikibidi aende Kamiti. Tumeelewana? Haya mambo ya kuja hapa tukuchangie na watoto umewacha nyumbani kwako. Umekuja kujificha kwenye nyumba, umelipia, ili mradi unakuja hapa unafanya mboka kwa hiyo nyumba, mwisho wa siku pesa utarejesha tu kwa yule yule mvuvi. Mvuvi huyo mmoja ambaye tulikuchangia pesa, ukampelekea pesa zetu, akaenda akacheza kamari. Utarudi tu kwake. Majirani, wallahi nawaambia, niko hapa. Kama nasema uongo, nitatoka Zimbabwe nikiharisha mpaka Mombasa. Bundesliga huyu Abundance Mama Mapunda asiporudi kwa huyo mwanaume, munipige mawe. Munipige mawe. Nitakuwa sijazaliwa, labda nimenyambwa. Munipige mawe. Bundesliga Mama Mapunda asiporudi kwa huyo mwanaume, nipigeni mawe, nimesema. Hivi mnafikiri watu ni wajinga? Monster, trust me, sinakwambia. Kama alikuwa na uwezo wa kuvumilia for 2 years akikanyagwa, kama alivumilia 2 years, hata hii wanajua wanachokifanya my friend. They know what they doing. Wanajua. Wanajua. Monster, nakwambia ukweli my brother. Hakuna mwanamke kwa huu mwaka 2025 utamnyoshia kidole, umpige kofi, eti abaki akikutazama hivi hivi. Zama za kupigwa zilikuwa ni zama za kizamani bwana. Zama za kupigwa zilikuwa zama za kishamba. Siku hizi wanawake wameerevuka, wanajua right zao, wanajua ni kitu gani wanataka kwenye maisha yao. Sio Utakuja tu uanze kumkosea heshima mwanamke, uanze kumpiga, uanze kumkosea, uanze kumwona ni takataka. No, chochote ambacho mwanaume ana uwezo wa kukifanya, mwanamke pia ana uwezo wa kukifanya times 2. Ikiwa zamani mwanaume alikuwa akimpea mwanamke mimba, mwanamke akimwambia mimba ni ya kwako, mwanaume anairuka. Hata siku hizi wanawake wanaruka mimba. Si Anabenta alituonyesha mfano? Kama mwanaume ana uwezo wa kuruka mimba si ya kwake, na mwanamke ana uwezo wa kuruka hii mimba si ya kwako. Si mumeona mfano? Hiyo ndio inaitwa 2025, zama za ukweli na uwazi. Makofi tafadhali. Mtu anakuja kukuuliza, oh, sasa kwa nini unakuja kuleta historia yako kwa mtandao? Unajua nimeleta historia kwa mtandao kwa sababu nimesikia mvuvi anataka kuja kwa mtandao kuniaibisha. Kukuaibisha vipi na umesema amekupiga? Kama ni hivyo wewe ni muongo. Kwa nini unaogopa? Mama Mapunda, kwa nini unaogopa? Kama kweli unajua kwamba wewe mvuvi amekupiga na ni haki yako, kwa nini unaamua kuja kujianika before mvuvi akuja hapa? Ina maana kuna mambo behind, au mimba si ya kwake. Hey, mama nakufa we. Yo kasogo mbona.
You keep me falling, mpenzi wangu, na kwenye giza giza totoro, mwangaza wangu, mshumaa wangu.
Isa totoro. Hey. Kwa mfano jana, mfano ambao unaonekana. Kwanza huyo mvuvi akuja hapa jieleze. Mvuvi, we mashavu kondo, uje tukuvurute mashavu na tukwambie uongeze kumpiga ili tujue mwanzo inakuwaje. Au labda umegundua mtoto si wa kwako. Kwa sababu unajua we mvuvi, ingelikuwa labda kuna kitu ambacho hatujui, Abundance Mabundesliga asingeogopa wewe kuja kutueleza. Jitokeze tukuvurute mashavu uje utueleze upande wako, ni ishu gani inaendelea, na kama tunaibiwa utuambie, na kama ucheza kamari utueleze, na kama unasemea uongo utueleze. Umesikia Bundesliga mvuvi? Tueleze kila kitu, tueleze kila kitu. Labda unasingiziwa, who knows? Labda unasingiziwa umecheza kamari, pesa imeliwa, kumbe kuna mambo mengine behind the tent. Kuna mtu ananisumbua hapa, ngoja nimkanyage. Panda, panda juu. Panda juu nikupe dawa yako upate depression ghafla. Kuja juu, usitoroke. Kuja. Umenisumbua sana. Ah, sipandishaji sudo, wewe toka hapa. Hichi kingine kimetoroka hiki. Sudo kaa chini, tap tap the screen. Ehe. Mtajua wenyewe. Ehe, tuna focus. Tumeelewana. Huyo Baba Mapunda, Baba Mapunda, popote ulipo jitokeze, utueleze namna pesa zetu umeenda kuzichezea kamari. La si hivyo, kama kuna michango inataka kufanyika hapa, tuhakikishe tunaoga 2 hours, hata 4 hours. Mimi napenda maji bwana. Yes. Hata 4 hours ina haki ya kuoga mkunduo. Kwani unataka kuninyongesha? Unataka kuninyongesha jirani? Na kusema tu unanyege jirani, nikuonyeshe tu kidogo, nikupatie viwansi. Unajua unaweza kuwa unateseka, unajiuliza huyu anaoga kweli, anafanyaje? Jirani naoga. Nimemaliza, lakini nipo tu kwenye maji na napata vitamini C. Na maji ya chumvi kwa umbali, naondoa nuksi. Na kama unanyege, I'm here. Just let me know. Lakini uwe na sura.
Umeelewa? Uwe na sura ya kuonekana, uwe na shepu namba 8, maziwa saa 6:30. Usijitokeze tu hivi hivi na sura kama Fardosa, mdomo kama Abundance, na unakuja kuniuliza unanyongeshwa na nani? Toka hapa ibilisi la nakumu. Yeah. Akina mimi na nimezidi na mambo mengi. Imagine nacharaza mtu nikiwa uchi. Ooh, abuju buju. Thank you, my darling. Appreciate you, my darling. Thank you, thank you. Mungu akubariki pia kuzidishia. Shukrani. BK tunakuona. We acha ujinga. Unaniona wapi? Nitakublock sasa hivi. Unaniona wapi? Ngoja nione. Si nimeweka nani? Si kuna picha iko hapo au? Ooh, Abuju. Thank you, my sister. Thank you, thank you, thank you so much. Kuna mtu amezidi hapa. Haya, ngoja tukusikilize. Usiku tu unakuja kunisalimia na niko uchi. Rose, unaingia chai tena? Yaani unapanda kwangu unaingia chai?
Bosskhan, pardon.
Pardon tena.
Pardon. J'ai monté ça même le savoir, s'il vous plaît. C'est l'enfant qui joue avec le téléphone.
Eh?
C'est l'enfant qui joue avec le téléphone, s'il vous plaît. Descends-moi.
Okay. Amesema hivi ni watoto wanachezea simu yake, sio yale request. Thank you, merci beaucoup.
Ça fait plaisir.
Okay. Haya. Kifaransa oye. Mambo ni mengi. Mambo nakwambia hapa kunaenda wasomi tu. Umesikia namna anavyokuambia? Wewe ungekuwa hapo unajua anaongea lugha gani hapo? Ndo tunaelewa lugha. Anakuambia Bosskhan, I'm so sorry. Sio mimi nilotuma request, ni watoto wangu na kusikiliza nikipata raha chini ya maji. Sasa na wewe Mfaransa naye unakunywaje chai ya Kiswahili na uko hapa? Je te jure, unakunywaje chai ya ki Mimi napiga makelele kwa Kiswahili, Mfaransa naye ghafla umeingia. Ama kweli mimi ni international. Nikiwaambia mimi ni international mnakataa. International inaitwa. Niko Bordeaux ndani ya Paris, kunaitwa Bordeaux ndo niliko saizi, mtajua mjui. Niliwapa mfano bora. Niliwaambia jana. Jana niliwaambia mpasuka macho Mwiti, mnamuona huyu. Ndio mtu ambaye ana uwezo wa kunicharaza kadri awezavyo kwa mtandao na sitomjibu. Nilishawapa reason mara 10. Nikawapa mfano kwamba ni mtu ambaye hivi karibuni alikuwa anapitia magumu, hakuwahi kumlilia mtu yoyote hapa kwa mtandao, hakuwahi kuja kuomba mchango wowote, alijisimamia kimachua. Na si kwamba kwa watu ambao tunajua Mwiti akijitokeza hapa kuomba mchango tutachanga by force, but ya kufanya hivyo kwa sababu hataki kuteka for granted kuhusu watu. Unaona? We kila kitu ukinyamba unachangiwa, ukikojoa unachangiwa, punda imeteleza imekatika mfupa unachangiwa, samaki zimeota meno yakang'oka unachangiwa, kila kitu unachangiwa. Which unachangiwa kunapeleka kuna abujubuju. Thank you so much. Kila kitu unachangiwa na pesa zetu nampelekea mvuvi. How now? How? Friji unachangiwa, kila kitu mnachangia. Jamani, hata nyinyi ambao mnachangisha hizi pesa, kwani hamna familia sometimes? Unaniona mimi niko hapa, I swear to God, nikiona kuna issue ambayo imenikwama, nimekwazwa, kuna mahali siko sawa, siwezi sita kuomba msaada. Lakini sitoleta nizunguke niende huku nivuke kule, niende huku nivuke kule. No, nitakuja direct to the point. Majirani, marafiki zangu, ninapitia magumu, munisaidie. Lakini Sitokuja niwaambie nimepigwa panga. Hiyo nani kiboko hii. Wallahi, sitakuja hapa niwaambie nimepigwa panga ya mguu ili mnionee huruma. Hapana. Mwanze kuniambia niende kwa daktari, niende polisi. Hapana. Nitakuja straight to the point. Marafiki zangu popote mlipo, nina shida. Na shida yangu ni 1 2 3 4 5. Na ndio maana siku ambayo mwezi wa 4 nilipopata matatizo makubwa ambayo sitowahi kuheal mpaka niingie kaburini, nilipopoteza marehemu mke wangu ndani ya nyumba yangu hapa, sikuwahi kuomba mchango mtu wa aina yetu, kwa sababu mimi ni Muislamu. Mtu anakufa leo jioni amezikwa, lakini at least yeye amekaa siku mbili kwa sababu yeye ni mzunye, unaona? But marafiki zangu wa karibu wao wenyewe tu wanaambia kuja live, nije nifanye nini? Nimejikuta nimeingia kwa live zao, wamenipatia over 700K coins. Na nilikuwa nimelala. Mimi naamka asubuhi na naambia Bosskhan hiyo, naambia sijaomba, naambia hiyo tumekubariki. Wewe ni mtu wetu, wewe ni mtu wa watu, kipenzi cha watu. Lakini leo mnakuja kuleta narrative ya ningelitaka mchango mngenichangia. Hiyo ndio nawaambia tu ukweli. Na siku zote thank you Abujubuju. Na siku zote nitaendelea kusema asante kwa watu ambao walisimama na mimi kwa mtihani mkubwa ulionikuta. Mungu awabariki, Mungu awalindie familia zenu. Na mnaamini kabisa ningeliwaomba pesa mngenipa. Hiyo ni ukweli. Lakini sio unapita huku niwaambie Bosskhan nimepigwa na panga, mara tu nimekaa siku mbili tatu mambo yalikuwa ni hivi. No way, it doesn't work like that. Hakuendi hivyo. Hakuendi hivyo. Tuombeane kheri, tuombeane mazuri. Usitake kuchukua pesa ya mtu kwa njia ya mabavu, kwa njia ya wizi, haipendezi. Chukua pesa yake kihalali, muombe akupe, amekunyima, amekunyima. Point entre. Hicho ni Kifaransa. Point entre manake full stop. Usizunguke wende hivi, ikaenda hivi, ilienda hivi, ikarudi hivi. No. Mwisho wa siku kuna watu ambao ni genuine watashindwa kusaidika kwa sababu ya masarakasi yenu. Nazungumza na wewe Abundance, Bundesliga, na wewe Vamkundu hapo. Huyu naye ni nani sasa? Wewe Sudo sipandishangi Sudo kwangu, toka hapo. Napandishaga lakini sio muda wa kupandisha Sudo. Hata wewe Misuzu si Misuzi. Misuzu, shuka hapo. Umeweka sura, shuka, nitakublock wewe Cindy wewe. Something, I'm gonna block you motherfucker. Stop it. Unanifaa mpaka na kutusi. I'm so sorry na kutusi but sitaki. Mungu wambo pole. Nilikuwa nagusa sehemu mbaya. I'm sorry nimekutusi lakini wewe unanitia hasira. Wewe una followers wawili sio kwa ubaya. Unataka kuja kuongea kitu gani, uchangie kitu gani hapa? Nikupandisha niko uchi wa mnyama. Ni sasa umeingia kwa rumu yangu kanikuta niko uchi wa mnyama. Nikikwambia panua utanipa. Nikikwambia panua niingize utanipa kweli saizi? Kwa sababu hapa ninapozungumza niko uchi, nipo kwenye maji. Unanisikia? Nipo kwenye maji naoga. Nikikwambia umepanda juu panua niingize, utanipa kweli? Tuseme tu ukweli. Ukipanda hapa ni sawasawa umenibaka bila kupenda. Nimeingia na dua, majini yameshaishia huko. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khabaithi min ash-shaytani rajim. Yaani nimemwomba Mungu alilinde majini na mashaitani ambayo yanaishi kwa hii choo. Thank you Abujubuju. Thank you. Nishaomba before tuingie hapa. Wewe unanichukulia poa? Au niende nifunge live nirudi na kamera? Tuko siku gani ya mwezi? Na kwa nini mambo ya kupigwa mapamba? By the way umenikumbusha. Opland acha kunicheka rafiki yangu. Shemeji unanicheka na wewe kweli? Hem tuma hatimi kidogo hiyo imepotea. Wanjo, hatimi imeenda rafiki.
Mungu akubariki siku zote. Kuna Wanjo, kuna Wambu, kuna Sniper. Mungu awabariki. Sina cha kusema. Kuna huyu rafiki yangu naye anaendaga anapotea anarudi. Huyu jamani, mtu wangu wa nguvu. Wa nguvu kabisa, tangu chini kabisa huko mpaka hapa nilipofika yani. Mungu awabariki sana nyinyi wote maskini. Mungu awape kila la heri kwenye familia zenu yani. Kina Monster, kina nani wote. Ni kubaya, nawaambia ni kubaya. Maliza, nimalize niende wapi? Panda unipe. Kuja hapa. Wewe unaniambia nimalize, kuja unipe. Ooh, thank you my Thank you so much. Appreciate you my darling. Thank you so much. Leta ndevu. Si nimezinyoa ndevu zote. Sasa unataka nilete ndevu nizilete wapi? Labda ndevu ni mwazime mvuvi wa abundance. Ujue mwanaume bila ndevu. Mwanaume bila ndevu nao ni matusi bwana. Aha. Ndevu zina kazi yake. Ukiwa na ndevu zina kazi yake. Hizi ndevu ni vibrator ya pili kama mlikuwa hamjui. Na hizi ndevu msongoko kama hizi za kwangu hizi, kama za mbuzi, zina kazi yake maalumu. Zinakuja kama vibrator fulani hivi. Vrrr, napitisha pale mbele, napitisha, narudisha, napitisha. Ni kama nafagia. Ni kama zinafagia, zinafanya usafi. Huwezi elewa hiyo raha yake. BK. Haya, ngoja nitoke. Haya, nataka kutoka chooni. Kuna mtu ananiambia umekaa chooni sana. Inakuhusu kitu gani wewe nawe mpaka unajifanya Mama Teresa hapa? Unajifanya mama ushauri. Inakuhusu kitu gani? Haya, kuja ujieleze. Bado hujamaliza bado. Nimekaa 1 hour, which is good then kwangu. Sina hata sina furahi, niko naongea nawaongelesha. Shida ni kukaa kwa maji, shida ni kuwazungumzisha, shida ni nyege. Ni shida yenu ni gani? Kwani unafua? Nafua chupi za abundance. Sema nimekuta punda imezikojolea. Sasa sijui itakuwaje, kumbe ni nyege. Mko na maneno nyinyi, mniache niende. Ngoja niongeze maji ya moto ya mwisho. Nitoe kwanza haya, niweke maji ya mwisho ya moto, niende nikiendaga. Wanataka viewers. Aki, we shooting star, imagine ghafla hapa. Yo, na wanavyonitafuta. Ghafla binvu, makende yaje hapa. Makende yajichore hapa. Ujue niko kama nilivyozaliwa. Telegram moja kwa moja. Ya. Ila mimi naye ni mgumu. Imagine siwezi ogopa. Siwezi ogopa kwa sababu tena ndo napata customer zaidi yani. Mungu alinibariki na siwezi kudanganya. Nina tarimbo nao ninayo bwana. Tarimbo, Mungu alinibariki. Mungu upewe sifa na makofi kwako. Sio tarimbo tu peke yake, hata umbo zuri. Yaani nikisimama, yani mwanaume amesimama yani, unaelewa? Yaani niko vizuri kiujumla. Unanielewa vizuri? Yaani kuna mtu anataka ni block hapa. Una bahati. Nimeona jina la Edin kidogo nijue ni Edingori mwenyewe amekuja tena. Nipeleke Shakahola. Usinikumbuke. Unajua umenikumbusha kitu. Cindy, naongea na Cindy kwenye simu. Unajua alichoniambia? Ngoja niweke maji ya mwisho guys. Nikwambie Cindy aliambia kitu gani? Sorry. Maji ya mwisho hayo. Sorry. Oh. Jamani raha. Nataka kutoka. Unaosha dhambi. Naosha dhambi.
Oho. Oho. Sijui nifungue kamera kidogo. Utaona fungua, fungua, fungua. Hey, nawajua. Nawajua. Siwezi. Najitambua bwana. Mimi ni baba mwenye familia, najitambua. Hayo mambo yanafanywa na vijana wadogo. Ni mambo ya vijana wadogo ambao hawajitambui. Sasa mimi nifungue kamera nataka kufanya kitu. Nimekuwa King Master tena. Ah, hiyo sio klasi yangu bwana. Sometimes tujiheshimu. Kila mtu na klasi yake bwana. Sasa nilikuwa naongea na Cindy. Na hapa ndo nataka nifunge live muda si mrefu. Cindy ananiambia matatizo yake. Unajua Cindy huwa ananiongelesha sana, nampatia ushauri. Aidha anisikilize au aache, atajua mwenyewe. Ananiambia eti lawyer, haki lawyer unakaa vizuri. Nikamwambia a we malaya wa kizamani, hebu niache. Eti leo unakaa vizuri, haki ya Mungu. Umekaa kama sijui tilapia. Nikamwambia tilapia tena? Mimi naongea na wewe unaniambia shida zako, mbona kama unanitongoza tena Cindy, unanipeleka wapi ya gujuguju? Akaniambia unajua picha yako moja umepiga, huwa nikizoom na mwaga na kuona kwenye nani nini, kwenye nini? Si spirit si nini? Nikamwambia spirit where? Peleka huko. Umetumwa. Nikamwambia umetumwa. Umekuja kunijaribu. Akaniambia lawyer hapana. Lawyer mimi nakupenda. Unajua umekuwa ukinitetea sana. Lakini pia yote rimbo. Aki lawyer, utakufa nayo utaiacha. Hebu nione. Hebu nione. Nionyeshe tu kidogo lawyer. Nikasema Mungu wangu, huyu mwanamke ananitafuta nini? Mimi namchukulia kama rafiki yangu, sister yangu. Leo inakuja hivi tena, akaniambia basi usijali, usinianike. Usinianike haki lawyer. Nikamwambia na usijali. Baadaye baadaye kidogo, haki lawyer, si tuliongea jana usiku. Haki lawyer nilikuota. Uliota kitu gani? Umenikunja. Umenikunja ile. Nikaambia shindwa pepo. Ila you guys, mmeona vituko vile vile vimeanza. Yale mambo ya niliwaambia chai juzi mkasema oh si namna gani. Huyu jamaa sio kwa ubaya, mambo yatamkuta kuliko yale ya King Master, trust me. Nimeenda kwa Alidepsi pale, nimeona namna client wangu Cindy anazungumza, nimejisikia roho inaniruka. Mumesikia hayo mambo? Yaani ile mambo ya King Master itakuwa normal. Hii ambayo inakuja, hey, siharibu ndoa, anasema tu ukweli. Na huyo jamaa ambaye amekuja hapo ni mvumilivu kwa sababu hana pa kwenda na cha kufanya, lazima atakuwa hapo. Haya mapenzi yao tuyasapoti mpaka wauane. Nothing we can do guys. Kazi yetu ni tuwasapoti mpaka wauane. Nothing. Ukiingilia mambo kama haya kuwashauri, utaonekana wewe ni adui wa maendeleo. So tuhakikishe tunawasapoti kwa kila aina. But ukweli yale maneno ambayo client wangu alimwambia huyo demu hayakuwa huyo jamaa hayakuwa mazuri hata kidogo. Nilijisikia aibu. Nilijisikia aibu. Akaambia kwa kamera, anamwambia huyu jamaa itanuka mafuta ya condom. Mara ghafla akamwambiaje, ngoja niangalie. Nataka kufunga live guys. Tutap tap tufike 100K, nataka nifunge kamera. Hey Duchess, how are you doing? Alimwambiaje? Alimwambia hivi, tap tap guys tufike 100K before nifunge, then tutakutana kesho. Leo nilikuwa nisije live, lakini nikasema nisiwaache hivi hivi, lazima nije tupige story mbili tatu. Ngoja niangalie Cindy alichokisema, kitu ambacho kimenitia aibu mpaka watu wengi wamenitagi, watu wengi sana, mpaka Mwiti ameniita, we Bosskhan, ni mambo gani haya? Sasa Mwiti aelewe kwamba Cindy ako biashara, client wangu Cindy akomboka, na hiyo mimi najua, naelewa. So Nafikiri ndio hii hapa. Kwani bado unaosha nini? Naosha makende. Namalizia kuosha makende. Hii hapa.
Huu mtu ni kierere kwa kudinya. Hiyo kierere huu mtu ni kierere kwa kudinya.
Ehe.
Hiyo kierere umetoa, itabidi uchange.
Nilipasua mdomo.
Sio kupasua. Unashia unaguza. Mimi ndio nakwambia venye unaniguza. Sio tunaniguza guza hivyo.
Eh?
Wacha tulale bwana. Acha nilale.
Eti ni kielele kwa kudi.
Hiyo kierere. Hiyo ingeni tugogoano katugoga.
Anamwambia oshe mdomo, ananuka.
Hi guys, episode 2 and episode 1, si ndio? Ni season episode 1 season 2. Kesho tuko season 2, leo tuko season 1.
Ala, ni
Season 1 ilikuwa lini?
Guys, Tapuru nataka kufunga.
Unaniita kuna kikobra nyinyi. Tawakimbiza.
Mbona unapenda kuweka mkono hivi mbele? Hivi.
Hii ndio imeniuma sasa hii. Sikiliza hii.
Ichale api ni ng'ama timrega ka in kamano. Nitie ng'ama timrega ka in.
Anasema ina nasikia hivi mbaya.
Sikia hii.
Kuna mtu anajifanyanga hivyo, lesbian mwingine, sijui ni nani.
Yaani client wangu hapa anamwambia eti mwanaume wake ana kelele ya kudinyadinyana. Sisi ndo atamuelekeza namna ya kumdinya. Na hayo mambo anaongea akiwa ndani ya rumu yake, na ujue rumu yake na rumu ya mtoto wake vinashikana. So mambo yote ambayo Cindy anazungumza JJ anasikia kule. Na ukitoka hapo kuna kitu kingine ambacho hamjaelewa yani. Hii story mwanzoni kabla ya kuanza ilikuwa ni clout chaser. Kwa sababu jamaa alikuwa anataka msaada. A clout chaser na Cindy, mwisho wa siku apate pesa alipe rent ya nyumba. Client wangu, excuse me, ni kama siri hamtaki niongee. Client wangu Cindy akaona hapana, hii ni opportunity ya kupata broki mwingine, kwa sababu Cindy nyota yake zaidi inang'aa akiwa na mwanaume, which is mimi huwa na mcongratulate kwa hilo. Mara nyingi nyota ya Cindy huwa inang'aa akiwa na mwanaume. Kwa mfano, tangu jana alipo huyo jamaa alipoingia juzi jana, Cindy ametengeneza pesa over 100K. Ametengeneza pesa nzuri, unaona? So na amemhamishia hapo. Mbona napata hii kitu ni kama haitaki niongee. Inaitwa nini hii? Inanigusa, inani. Ala, kwani narogwa? Mungu. Guys. Hiyo ni nini? Nitakunywaje maji ghafla? Niko bafuni nakunywaje maji? Narogwa. Wachawi hao. Ala. Ala. Ni kwikwi. Unajua dawa ya kumaliza bweka kama umbwa sasa. Ni bweke tena, umekuja kunitusi. Umekuja kunitusi kwangu. Ni bweke tena. Congratulations. Kwa kuwa mimi ndo nabwekaga au sio? Na hapo ndo umemaliza kwikwi. Dawa ya kwikwi, udanganywe kitu, ukishadanganywa kitu ukisome au ukione au uambiwe, huwa inaondoka hata bila kunywa maji. Hiyo comment yako imagine wewe ukijua umenitusi ndio umeniponyesha, imagine, trust me. Unaona kwa mfano ukimkuta mtu kwikwi inambana, ukamwambia wewe nyoka anakuuma, pa hivyo tu kimwambia hivyo, akiruka tu akistuka, kwikwi ndio imeenda. Sasa comment yako umeandika bweka kama mbwa, nimeisoma. Mwisho wa siku ukijua unanitusi, kumbe kwikwi ndio imeenda hivyo. Asante kwa kuleta dawa.
Asante kwa kunipa dawa bila wewe kujua. So ndio hivyo. Nilikuwa nazungumzia kitu gani before niondoke? Guys, tap tap 100K then nitoke yani. Kuna kitu nitakuzungumza mpaka imenibana. Oh, okay. Ndo wakaplan, Cindy ndo akaleta idea. But wewe Cindy alikuwa mpendi huyo jamaa. Inaitwa kwikwi. Inaitwa kwikwi ya. Cindy ndo akaleta idea kwamba waishi wote, atamsaidia akiwa pale kwake, wakipata pesa kama kawaida watagawana. Yale yale ya broki broki. Broki broki, pesa inaingia huku, pesa inaingia huku, wanakutana katikati. Akili ni nywele bwana, kila mtu anazaa kwake. Umwache tu Cindy atumie akili yake anajua yeye, but mchezo ndivyo ulivyoanza. Yes, mpaka unapomwona huyo jamaa hapo ndani. But na jamaa pia anapata kipochi manyoya for free. Anapata kipochi manyoya for free, kwa nini kesho? Guys, sio for free. Na Cindy sasa alienda kama kutest. Mwisho wa siku yani amezama kwa mapenzi ambayo yalikuwa hayapo. Thank you Abujubuju, thank you. Nina maji ningekuklapia, nina maji kwa mkono na tanitoke. Yani tapuru guys. Unaona? Na wanakisi, wanapeana mapenzi live live na vitu vingine. So kuna faida yake. So huyu jamaa pia kuna mambo mengi. Katika haya mambo Cindy ni mjanja. Client wangu ni mjanja sana. Huyo jamaa asipokubali Cindy provide mapema, atakuja kumwambia si unaishi kwangu, unakula kwangu, unalala kwangu, unataka niko hapa, mark my word, mtakuja. Client wangu mimi namjua bwana. Atakuja kuambia we broki broki, ulikuwa una nyamba kwangu, unakula kwangu, unalala kwangu, unapaka mafuta yangu, unataka kitu gani? Unataka nini? Leo nimekuwa samaki. Atamuuliza unataka nini? Ulikula kuku, ukala tilapia, ukala omena na ugali. What do you want? Nimekuhosti kwa nyumba yangu, utanambia wewe Cindy ni mtu wangu, mimi namuelewa bwana. Mambo ni live live. Si niko hapa nimekaa. Niko hapa. Tarimbo likiwa linacheza cheza kwa maji, niko hapa. Nakwambieni ukweli. Na hii vita inaanzia wapi? Inaanzia kuna marafiki wa huyu jamaa ambao wataanza kumuingia nini kwenye masikio. Mwambie jamaa unadhalilika. Huyu demu anaingiza pesa nyingi, haupati chochote. So jamaa ataanza kuleta kiburi na kuanza pesa. Akianza kumwomba Cindy tu pesa ndo ameharibu. Ndipo watakapoachania. Cindy hataki mwanaume kumuomba pesa, hataki. As long as kwake ni kama content which is good. Hivyo yani. Na mimi naendaga pale na chocha, pale ni kama nyumbani, naenda na furahi na enjoy na ondoka zangu yani. Wasema huko ndio itakavyokuwa. Marafiki wa huyu jamaa watamchocha, mwambie kwamba wewe unafanya content na Cindy, Cindy anapata pesa kupitia wewe. Ndipo ubaya utakapoanzia. Sasa huyu jamaa naye atapiga mahesabu ya haraka sana, muda ambao amekaa na Cindy hapo, mwisho wa siku aende kumwambia Cindy naomba pesa. Trust me, ndio siku atamwambia funga virago vyako uende ukiendaga. Client wewe. Na hii issue ya Peter Kioi, issue ya Peter Kioi kuendelea kumwandama Rachel Otuoma na kuongea mambo zaidi, kwa sababu Peter Kioi mimi najua sudo yake inakuwaga hapa, na huwa aliwahi kunitumia nayo message, nilimblock na akaunti zake zote nikaacha hiyo sudo kwa sababu wasipendi adui yangu washindwe kuniona kwa umbali. Na huo adui aliuanza yeye, kama mnavyojua alikuwa rafiki yangu sana. Mimi kuna watu wengi niliwa cut off tangu last year, wanawake 6 na wanaume watatu. Last year October niliwa block. Yeah. Mimi nakuwaga loyal sana kwa watu ambao ni marafiki zangu, but on end of the day ukinibetray nikajua kwamba wewe umenibetray na sio kitu kizuri, huwa na cut off na focus na maisha mengi. So alinifuata akaniambia ni one block, nikamwambia kimoyomoyo, nikasema hata sikujibu, but account yake niliiona nikaiacha.
So si mambo ya Rachel Otuoma na Peter Kioi, sijajua mpaka sasa wanaulizana vitu gani. I don't know what's going on. Unaona? Sijui, but ni maongezi ambayo bado Peter Kioi haja provide evidence. Unaona? Ni video anazitengeneza lakini atuletea tupe evidence hizi hapa. Rafo ana kama Rafo anatombana na Peter na nani na Rachel Otuoma, atuletee evidence kama ana uwezo, lakini kama hana pia awachane na Rachel Otuoma bwana. Rachel Otuoma ana maneno, ametulia zake yani. Kwani umalizi na kusubiri wewe unishikie tarimbo, uninyoe mavuzi, na wewe pia nikunyonye kipochi manyoya niweze kuingia niingize sehemu safi na salama. Guys, kwa elini hiyo 100K imeshafika, mmesha tap tap the screen. Thank you so much. Abarikiweni sana. Tumepiga story, tumeongea maneno mawili matatu. Team Gifters, thank you so much. Appreciate you guys. Mungu awabariki na wazidishie. And I don't take it for granted. Tukutane kesho. Leo nilikuwa nisije live kwa sababu ya mambo yangu kivyangu vyangu, but nimekuja at least tumepiga story 1 hour. Ngoja niangalie how many hours. 1 hour in 40 minutes. Tumeongea kutosha. Nafikiri hiyo pia inatosha. Mungu awabariki na wazidishie siku zote. Nawapenda sana sana sana. Kesho pia nayo ni siku tutakuja tuende nalo. Kabugi. Kabugi unafanya nini hapa? Unasikiliza nini? Kabugi. Mko chini ya maji. Kabugi mtulia. Na huyu anatakaje huyu? Huyu anatakaje huyu? Usitume request. Kwa herini guys. Goodbye. I love you guys. I love you so much and God protect you guys. Yeah. Twende sasa. Mkasikize sehemu ninacharazwa. Mweke chumvi na mawe. Dudukwe, sasa tunaenda wapi? Ni at least hata leo nimekuja yani. Nimewapigisha story nikiwa bafuni. Hiyo nao sio mbaya. I love you too guys. Nawapenda. Goodbye. Nawapenda sana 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 sana. Tukutane hiyo kesho panapo majaliwa ya Mungu. Mungu atuweke.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.